Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.
Walutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamina. Nabii wa Allah akaja akawaelekea ndugu zake akawaambia, Allah anatuambia na waeleze, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waeleze umma wako. Walutan, waeleze habari ya Mtume Lut. Idh qala liqaumihi, alipozungumza kuwaambia umma wake, atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Sikiliza vizuri aya hii. Kwa nini mnaendea matendo machafu ambayo hajapatikana kiumbe, hajapatikana, hakukutangulieni yoyote katika viumbe kata kufanya tendo kama vile hilo? Innakum lataatuna rijala shahawatan min duni nisa, mmekuwaje nyinyi mnakidhi shahawa zenu, mnatekeleza shahawa zenu kwa wanaume wenzenu kinyume cha wanawake? Hamuoni kwamba hilo ni balaa? Bal antum qaumun musrifun, bali nyinyi ni watu ambao wameruka mipaka katika kumkosea Allah. Haya yalikuwa ni maneno, ndugu zangu, Lut alayhi wa ala nabina salatu wasalam anawakumbusha ndugu zake, anawakumbusha umma wake, anawaelekeza. Lakini majibu yaliyotolewa, ndugu zangu Waislamu, yalikuwa ni majibu mazito, majibu mazito. Wakamwambia katika lugha fupi katika surati Al-Hijri, awalam nanhaka anil alamina, wewe unatukataza tusiwafanyie haya, tushakwambia hatutaki mgeni katika mji wetu, hatutaki mgeni katika mji wetu, tushakukataza. Watu kutoka sehemu wanakotoka ati wanakuja katika mji wetu. Lakini ndugu zangu, hichi kitendo walikuwa wanawafanyia watu baki, lakini kwa yale mazoea walijikuta mpaka yakawageukia, wakawa wao kwa wao, baina yao wanaume kwa wanaume, wakaanza kufanyana hilo tendo, likawa tayari janga, ndugu zangu Waislamu, limeanza. Leo watukufu Waislamu, leo ndugu zangu Waislamu, ni jambo la kusikitisha. Nabii wa Allah alivyoona jinsi watu wamepita mipaka, aliendelea kuwalingania wao, wakapita wakaruka mipaka, wakazidisha katika maasi, mpaka kafikia wakati Allah tabaraka wa taala akachukua uamuzi wake jalla waala wa kusimamisha, wa kukatikiza kile kitendo katika miji ile, kuangamiza. Wakati huyo, ndugu zangu Waislamu, Allah akawaagizia malaika wawili wakateremka kwa sura ya binadamu. Nifate vizuri hapa, ndo tunaingia kwenye kisomo. Kwa sura kabisa ya binadamu wakaja nyumbani kwa nabii wa Allah Lut alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Waja wa Allah, Mtume Lut alikosa amani kuwaona ni wanaume wawili, hajajua kwamba ni malaika. Hofu ilimuingia ndani ya nafsi, huzuni ikaingia ndani ya nafsi yake, akawapokea haraka wageni wake, akawaingiza ndani mbio mbio haraka, ili kaumu yake wasiwaoni, maana wakiwaona tu watakuja. Lakini ndugu zangu, kikulacho kiko nguoni mwako. Kumbe mke wake njama moja na wale jamaa wenye kumwasi Allah, na walikuwa wameshaongea, wamepanga njama kabisa. Anawaambia siku yoyote kuna wageni wanakujaga hapa, wanaingia siri, mwe hamuwaoni. Sasa tutajuaje kama kuna wageni? Sasa mwe mkiona tu nimekonga moto tu, mkiona moshi umepanda, mjue kwamba nyumbani kuna wageni. Mama alivyoona wale wageni, haraka akaingia uani, kawasha moto, weka kuni mbichi, moto moshi ukapanda. Fumba fumbua, nabii wa Allah Nuh Lut anashtuka, anasikia mlango umejaa watu, wako kwenye mlango, watu wako mlangoni. Akashangaa.
Ndugu zangu, wallahi mwanamama akiharibika, umma unakwenda vibaya sana, umma unakwenda vibaya. Tazama, nabii haelewi wamejuaje, kumbe mke ndani ndo kaitoa siri. Watu wanabisha hodi, mlango unatikiswa, wanamwambia mzee fungua. Qala ya qaum, nabii wa Allah aliyasema maneno ya huzuni, ndugu zangu, haulai banati hunna atharu lakum. Wanachuoni katika tafsiri wamekwenda mbali sana, sio muda wetu. Nabii wa Allah anawaona watu waovu wako mlangoni tayari, wanatikisa mlango, wanaambia leta wageni, tunawahitaji, walete, la sivyo mzee tabomoa mlango hapa. Akawaambia mabinti zangu, mimi nimezaa mabinti wengi wako hapa, hunna atharu lakum, wale ndio safi kwenu. Mwenye hata ingalao yuko na mahari ndogo, pesa ndogo tu, lete, yuko tayari kwa ajili ya kuwanusuru wageni wake, kwa ajili ya kuchunga heshima ya wageni wake, yuko tayari kuwaoza mabinti zake kwa watu ambao hata misimamo haiko sawa sawa. Hebu fikiria hilo jambo. Fattaqullaha wala tuhzuni fi dhaifi, maneno ya huzuni, anaambia jamani, muogopeni Allah, msinihuzunishi kwa wageni wangu, msinihuzunishi kwa wageni wangu. Alaisa minkum rajulun rashid, hivi kati yenu jamani amekosekana hata mtu mwenye busara? Amekosekana mtu ingalau mmoja wa kukuelekezeni, wa kukuzindueni? Hakuna hata mwenye ameelekea akukumbusheni, akuonyesheni kwamba hili jambo jamani mnataka kulifanya sio jambo sahihi. Mabinti wako mbele yao, lakini jibu lao qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin. Majibu ya kebehi, na ndio ulimwengu unavyokwenda hivi. Wakamwambia wazi, mzee, unafahamu ya kwamba sisi hatuna shida na mabinti zako, hatuna shida kabisa. Wa innaka, tashdidi hiyo, la ta'lamu ma nurid, bila shaka wewe unajua kinachotuleta hapa. Leta hao wageni, leta hao wageni, ndio shida yetu tu. Tumeshapata ripoti kwamba hapa pana wageni, walete. Nabii wa Islam, huzuni imetanda ndani ya moyo wake. Qala law anna li bikum quwwa au awi ila rukni shadid. Huzuni maskini, huzuni. Na hii huzuni ndugu zangu ndiyo huzuni ambayo inapatikana. Hebu fikiria uwe na kijana wako mwenye hali kama vile hii, anapita barabarani, wallahi unatamani ardhi ipasuke. Nabii wa Allah anawaambia ndugu zangu, ningekuwa na nguvu mimi leo, kwa kweli mwenyewe ningefungua mlango, ningekufanyieni mambo makubwa sana, au ningekimbilia basi angalau kwenye nguzo kubwa ya kunisaidia mimi kukuondoeni hapa. Jamaa mlangoni wanaanza kutikisa mlango. Mzee, leta bwana aya na hadithi hizo bwana, peleka msikitini, lugha yetu hiyo, peleka msikitini. Hapa mzee, sisi tunataka hao wageni tu, hizo habari zako hizo ni zingine tu. Wale wageni sasa, ndugu zangu, walivyoona huzuni ya nabii wa Allah Lut imefika kileleni, maana anawaelekea anawaambia wageni, mmekuja kufanya nini katika huyu mji jamani? Huyu mji watu wameshaharibika, wameshapoteza maadili, hawana tena huzuni kwenye macho, mmetafuta nini kutaka kutembelea mji huyu? Walivyoona huzuni yake imepita, qalu ya Lut, ikabidi sasa wajitambulishe, inna rusulu rabbik, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, kwa Mola wako. Lugha nzito hiyo, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako mlezi. Lakini mimi kitu kilinishtua ni hii tafsiri hapa. Sikiliza hii lugha ambayo ya Qur'an, lan yasilu ilaika, sio ilaina. Wallahi Qur'an ni muujiza, kitabu kina maraha ndugu zangu Waislamu. Wanaotafutwa ni wao, lakini lugha yao wanamtuliza nabii. Tulia mzee, usiwe na wasiwasi. Lan yasilu ilaika, hakuna baya litakalo kugusa.
sio litakalotugusa sisi, maana wao wanajielewa, wanafahamu ya kwamba hakuna atakayewagusa. Sasa wanamtuliza khitabu, wanaielekeza kwa nabii wa Allah, kisha wakatoa sasa siri, fa asri bi ahlika biqit'in min al-layl wala yaltafit minkum ahadun. Sasa mzee, tunatoa amri ya kwamba usiku wa leo unaondoka wewe na familia yako, unaondoka wewe na ahli yako, mnaondoka, lakini kwa sharti mkiondoka asipite hata mtu mmoja kugeuka kutazama nyuma, pamepita kitu gani huku kinachoendelea, hakuna hata mmoja asigeuke. Lakini wakaweka istithna, illa mraatak. Ndio maana tunasema ndugu zangu, jifiche ujuavyo, maadama unamuasi Allah. Tunasema nyumbani huko unajificha mshamba la karanga, mgongo utaonekana tu. Allah anatoa amri, malaika wanamwambia nabii wa Allah, isipokuwa mke wako. Kwa nini? Yeye yatamkuta yatakayowakuta watu wako. Hakuingia mwa hicho kitendo, lakini kusaidizana na watu wa maasi, balaa ikiteremka haikuwahi, itakupitua tu. Kisha wakamtuliza wakamwambia, inna mawidahum subh, tulia, ahadi yao ni leo asubuhi, alfajiri leo habari yao inapatikana. Nabii wa Allah kama kwamba anaona muda wa asubuhi ni muda mrefu, kwa nini adhabu isiteremki sasa hivi? Watu waovu hawa. Wakamtuliza, alaisa subhu biqarib, tulia mzee, asubuhi haiko mbali, hivi karibuni watamjua Allah ni nani. Falamma jaa amruna, Allah anasema ndani ya Qur'ani, ndugu zangu, katika surati Hud, ilivyokuja amri yetu, ja'alna aliyaha safilaha, ilivyokuja amri yetu tulijalia juu pakenda chini na chini pakenda juu. Yaani hili jambo ndugu zangu, asira ya Allah ni kubwa kupita kiasi, kubwa kupita kiasi. Allah angeteremsha adhabu ingetosha tu, lakini alitumwa malaika Jibril kama baadhi ya wafasiri wanavyosema, kakata ile ardhi yote, kaipandisha kwanza, watu wakachomeka kwenye jua, kisha akawateremsha juu pakenda chini, chini pakenda juu. Aliyepita eko jana, akipita leo haoni hata mti hata mmoja wala nyumba wala athari yoyote. Asira ya Allah kwa wenye kufanya tendo hilo, ndugu zangu Waislamu, asira ya Allah kwa wenye kufanya tendo hilo. Mtu anaweza akalifanya akalichukulia kwamba ni jambo sana, balaa sio kwa ya kawaida. Allah anasema ja'alna aliyaha safilaha, ingetosha hiyo adhabu tu ndugu zangu, lakini Allah akaendelea anasema wa amtarna alaiha, tukawateremshia hiyo miji hiyo hijaratan min sijilin mandud, tukawateremshia mawe magumu yanatoka ndani ya moto wa Jahannam. Alafu musawamatan inda rabbika, kila jiwe kama kwamba lina alama, hili linamuhusu hule, linamuhusu fulani na hili linamuhusu fulani. Hakuna atakayenusurika, hakuna atakayekwepa, hakuna cha ujanja, wataangamia wote ndugu zangu Waislamu. Lakini kama asili ya Qur'ani, watu wengi wakisikia hivi wanakwambia hey, hizo habari ni habari za watu waliopita, habari za watu wa kale, hizo zimezungumzwa. Qur'ani haina, hakuna ujanja wala nafasi ya kukimbilia. Allah mwisho tunasema si Wafaransa, terminaison ya Qur'ani ndio inakuwaga na utamu wake. Ile mwisho sasa wa Qur'ani ndio panakuwaga ladha yake. Allah akasemaje? Wama hiya minadh-dhalimina bibaid. Waambie ewe Mtume Muhammad, hizi habari tunazungumza watu wa Mtume Lut na mnavyo walivyoangamizwa, lakini na madhalimu wa umma wako watakaoruka mipaka katika umma wako.
Wama hiya min adh-dhalimina bibaid, wafahamishe ya kwamba madhalim watakaoangukia janga hilo, watakaoangukia balaa hiyo ya kaumu Lut, kitendo cha ushoga. Sisi nyumbani kuna majina yanatumika, wanaitwa wengine pede, wengine wanaitwa kabongo, pana majina tofauti, majina aina tofauti. Allah akasema wama hiya min adh-dhalimina bibaid, wafahamishe madhalim si mbali, si mbali watamjua Allah ni nani. Watukufu wa Islam, hii ni tangazo, ni declaration solennelle kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Anawapa habari ya kuwaonyesha kwamba wafanye wanayofanya, lakini wajue ya kwamba jicho la Allah liko juu yao na si mbali. Wama hiya minadhalimina bibaid, si mbali kwa madhalim, watamjua Allah tabaraka wa taala ni nani. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika kufasiri hizi aya akatupa maneno mazito katika hadithi imepokea Imamu Ahmad. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, maneno madogo tu, lakini akasemaje ndugu zangu? Laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut, laana Allahu man amila amala qaumi Lut. Allah keshamlani atakayetenda kitendo cha kaumu ya Lut. Allah keshamlani mwanaume kwa mwanaume, Allah keshamlani. Mtume akakariri hilo neno ndugu zangu mara tatu kuonyesha uzito wa hilo jambo. Na laana ndugu zangu, kama tulivyosema, lina uzito wake. Wakalifasiri wafasiri neno al-laana ni akardu wal ibadu an rahmatillahi tabaraka wa taala, ni mtu kutengwa, kufukuzwa na kuwekwa mbali na huruma wa Allah tabaraka wa taala. Utaishije katika hii ardhi bila kuwa na huruma wa Allah? Utaishije katika dunia hii bila kuwa na huruma wa Allah? Ndugu zangu Waislamu, kuna mtu anatembea na taa lekundu limeshawaka juu ya kichwa chake, wakati wowote ule msiba mkubwa unaweza ukamteremka. Taa lekundu, kukosa huruma wa Allah. Bali wengine wanazuoni wakienda mbali wakasema dhambi ambayo imeshindikizwa na laana, wakati wa deliberation, wakati wa msamaha wa Allah utatolewa, wa kuwatoa watu ndani ya moto wa Jahannam, kuwaondoa ndani ya moto, msamaha wa Allah, waliofanya dhambi inashindikizwa na laana, malaika watu wasogelea, malaika hawasogelei. Kila wanamsema huyu kweli ni Muislamu, ni Muislamu, alikuwa anasali, lakini alikuwa ni shoga huyu, huyu hukumu yake tunamwachia Allah mwenyewe.
Al Haqq TV, fuata njia ya sawa.